Wa Mungu popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu Jumatano ya leo, na ambapo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo ningependa tusome katika kitabu cha Kutoka 33, kitabu cha Kutoka 33, nitasoma ule mstari wa 13. Kutoka 33 nitasoma ule mstari wa 13, na Biblia inasema hivi: Basi ikiwa nimeona kibali machoni pako, unionyeshe sasa njia zako, nipate kukujua, ili nipate kibali machoni pako. Ukumbuke ya kuwa taifa hili ni watu wako. Narudia tena, basi ikiwa nimeona kibali machoni pako, unionyeshe sasa njia zako, nipate kukujua, ili nipate kibali machoni pako. Ukumbuke ya kuwa taifa hili ni watu wako. Baba, nena nasi kupitia neno lako siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu. Kazungumze na kila nafsi Baba, kazungumze na kila mmoja wetu, katuhimize, katupe mwelekeo Baba, katurekebishe Mfalme mkuu na mtakatifu, na juu zaidi Baba, katupe maarifa ya kukujua wewe na kukufahamu wewe Mungu wetu kupitia neno lako, na zaidi msaidizi Roho Mtakatifu atusaidie, na ili tukakuelewe zaidi jinsi Musa alivyokuomba. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hapa tunaona ni Musa anakuwa anamwomba Mungu. Tunaweza tukasema hili ni ombi la Musa, na licha ya kwamba Musa Mungu alimtumia kufanya miujiza iliyokuwa mikubwa, alianza kwanza kwa kushuhudia Mungu kupitia kichaka na ambacho kilikuwa kinateketea. Akashuhudia Mungu katika mapigo 10 kwa wana wa Misri. Akashuhudia Mungu akipasua bahari na kutengeza njia. Huyu ndiye Musa na ambaye anashuhudia miujiza mikubwa ya Mungu, anashuhudia nguvu za Mungu. Lakini Musa anafika mahali anagundua kwamba bado huyu Mungu simjui. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona miujiza yote hiyo, baada ya kuweza kuwa na ile personal experience na Mungu, Musa alitambua kuwa kuona matendo ya Mungu hakukutosha. Alitamani kumjua Mungu mwenyewe kwa undani zaidi. Ndiyo maana aliomba na akamwambia Mungu, unionyeshe sasa njia zako nipate kukujua. Ombi hili lake Musa linafunua moyo wa mtu aliyekuwa na shauku ya kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu. Ndiyo Mungu alimtumia, ndiyo Mungu alitembea na yeye, lakini Musa alikuwa na shauku zaidi la kumfahamu Mungu zaidi, kumjua Mungu zaidi, kujua mapenzi ya Mungu, kujua njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu aliyetaka kumjua Mungu kwa ukaribu. Huyu ni mtu alikuwa na shauku la kumjua Mungu, na tunaona katika ombi lake alikuwa ombi la kuomba mali? Mm-mm. Alikuwa ombi la mafanikio? La hasha, wala miujiza zaidi. Musa alikuwa anaomba uwepo wa Mungu, mwongozo wake na kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huu ujumbe nimeupa kichwa, E Bwana nifundishe njia zako. E Bwana nifundishe njia zako. Jinsi Musa alishuhudia miujiza mikuu ya Mungu, jinsi Musa aliona mambo Mungu aliyoyatenda na mikono yake na nguvu zake, lakini licha haya yote bado Musa alimtamani Mungu zaidi, aliomba uwepo wa Mungu. Musa aliomba mwongozo wake Mungu. Musa aliomba kibali chake Mwenyezi Mungu. Na hivyo siku ya leo tunapoliangalia kwa makini ombi la Musa, tunagundua mambo manne muhimu ambayo kila Mkristo anapaswa kuyatamani ikiwa kweli anataka kumjua Mungu. Je, unataka kumjua Mungu? Basi haya ndiyo mambo manne na ambayo tunayatoa katika ili ombi la Musa na ambalo unapaswa kuyatamani ikiwa kweli unataka kumjua Mungu. Jambo la kwanza, Musa anaomba moyo unaotamani kujifunza njia za Mungu. Haya mambo manne lazima yawe uyatamani, lazima uyatamani. Kwanza, kutaka kujua, moyo unaotamani kujifunza njia za Mungu, au kuwa na moyo unaotamani kujifunza njia za Mungu. Na njia za Mungu ni neno lake. Unaona, Musa anamwambia unionyeshe sasa njia zako. Musa alitambua kwamba bado alikuwa anahitaji mafundisho kutoka kwa Mungu. Maana tukiwa katika ya maisha bado Mungu anatuelekeza, Mungu anataka tutembee na yeye. Na hivyo basi, iwapo unataka zaidi kumjua Mungu, unataka kuzifahamu njia za Mungu, unataka kibali cha Mungu, basi lazima uwe mtu aliye na moyo unaotamani kujifunza njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzijua njia za Mungu ni muhimu zaidi kuliko kuona matendo yake pekee. Na ndio maana Biblia inasema wazee wetu wa zamani waliziendea zile njia, walizijua njia za Mungu, walizitafuta njia za Mungu, na wengine wakaambiwa zitafute, lakini hawakutaka kuzifuata. Na zile njia za Mungu unapozifuata, mle ndani kuna mafanikio, mle ndani kuna kudhibitika. Na hivyo hii ndio siri Musa alielewa. Licha ya kwamba Musa alikuwa ametembea na Mungu na ameona nguvu za Mungu, bado alikuwa anapungukiwa, kwa sababu kuna wakati alikuwa anaagizwa na Mungu na anakosa kufuata yale maagizo. Kuna wakati alikuwa anaharibu, angalia, anatoka mlimani kupewa amri 10 za Mungu, anashuka. Naelewa hata wana wa Israeli hawakutaka kumtazama, maana uwepo wa Mungu ulikuwa na yeye. Lakini huyu Musa anasahau, anashikwa na hasira, anagonganisha zile amri za Mungu 10 chini zote. Angalia, ni mtu alielewa, licha ya kwamba ninatembea zaidi na Mungu, licha ya kwamba Mungu ananitumia, bado ninahitaji kuzifahamu njia za Mungu. Kuzijua njia za Mungu ni muhimu zaidi kuliko kuona matendo yake pekee. Siku hizi tunaomba tu kuona matendo ya Mungu, tunaomba Mungu atutumie watu waone matendo yake, lakini ukweli wa mambo ni kwamba bado hatujazifahamu njia zake Mungu. Musa anatufundisha hili, lazima tuwe na moyo unaotamani kujifundisha njia za Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akatutumia na bado tukakosa njia zake. Tunaweza tukatembea na kulingana na mambo na ambayo ni makuu kwa watu, machoni pa watu, lakini bado tukakosa njia za Mungu. Njia za Mungu huijenga tabia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati matendo yake huonyesha uweza wake. Shika hilo. Njia za Mungu hujenga tabia yetu, wakati matendo yake ambayo ni miujiza inaonyesha uweza wake. Na hivyo kama Mkristo mwenzangu, tunapaswa kubaki wanyenyekevu na wenye moyo wa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mwombe Mungu kila siku akufundishe kupitia neno lake, maombi na uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu akikufundisha hautaambulia patupu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili na ambalo inapaswa kila muumini, kila Mkristo anapaswa kutamani ni kumjua Mungu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamwambia nipate kukujua.
Musa hakutamani tu kupata taarifa kuhusu Mungu. Hapo ndipo wengi tunasikia taarifa kuhusu Mungu, lakini Musa alitaka kumjua Mungu binafsi. Unaweza ukajiuliza swali, kwani kuanzia wakati wa ile kichaka kilikuwa kinateketea, kwenda Misri mapigo 10, kupasua bahari ya Shamu, kwani bado Musa hakuwa anamfahamu Mungu zaidi? Hakuwa anamfahamu ama hakuwa na ule kumjua Mungu binafsi, kunradhi. Kwani Musa hakumjua Mungu binafsi? Ombi lake linadhihirisha hilo, hakujua Mungu binafsi, alitaka kumjua zaidi. Na hivyo Musa hakutamani tu kupata taarifa kuhusu Mungu, alitamani kuwa na uhusiano wa karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika ili Mkristo mwenzangu, Ukristo ni uhusiano na Mungu, si dini tu, si mahala tunaenda. Kanisa letu, tunasema kanisa letu sisi tunajijumulisha kwa pamoja, lakini na ili kumfahamu Mungu zaidi unahitaji kumjua Mungu binafsi. Kadri tunavyomjua Mungu ndivyo tunavyozidi kumwamini katika hali ya maisha, na hilo litatusaidia katika hii safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kumjua Mungu kwa undani uzaa imani imara na utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Imani imara, unakuwa mtu na ambaye uko na imani sugu, imani imara, na zaidi unakuwa mtu wa kumtii Mungu kwa sababu uko na ule uhusiano wa kibinafsi, umemjua Mungu kibinafsi, haujijumulishi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jambo la tatu, kila Mkristo anapaswa kutamani, ikiwa ni kweli anataka kumjua Mungu, ni kutembea katika kibali cha Mungu. Na ili nipate kibali machoni pako, Musa anasema vile, na ili kibali cha Mungu kinapatikana kwa wale wanaotembea katika mapenzi yake. Musa alielewa kuwa mafanikio bila kibali cha Mungu hayana maana ya kudumu. Hilo alielewa zaidi, hayana maana ya kudumu. Na hivyo kibali cha Mungu hufungua milango ambayo nguvu za mwanadamu haziwezi kufungua. Kuishi katika utiifu hutuweka mahala pa kupokea baraka na mwongozo wa Mungu. Kuna mstari napenda kukwambia na napenda kukupa sana, Isaya 1:19, iwapo mnataka na kutii mtakula mema ya nchi. Na hivyo lazima uwe na moyo unaotamani kutembea katika kibali cha Mungu, na kibali cha Mungu kinapatikana wale wanaotembea katika mapenzi yake, wanaotembea katika utiifu wa neno lake. Kuishi katika utiifu hutuweka mahala pa kupokea baraka na mwongozo wa Mungu. Na hivyo zaidi, tafuta kumpenda Mungu kuliko kutafuta sifa na kukubalika na wanadamu. Na kumpenda Mungu ni nini? Yesu akasema, iwapo unanipenda utazishika amri zangu, na ukizishika amri zangu Baba yangu wa mbinguni atakupenda. Kwa hivyo kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Ukizishika amri zake utapokea kibali kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na hivyo jambo la nne na ambalo kila Mkristo anapaswa kutamani ikiwa kweli anataka kumjua Mungu, moyo unaowajali wengine. Ukumbuke ya kuwa taifa hili ni watu wako. Musa anamwambia Mungu vile. Musa ndiye alikuwa kiongozi wa hili taifa, na hivyo Musa aliwajali wengine. Musa hakujali maisha yake mwenyewe tu, bali aliombea pia watu wa Mungu. Viongozi wa kweli wa kiroho waombea wengine. Maombi yetu yanapaswa kuwajumuisha au kujumuisha familia zetu, kanisa, jamii na taifa letu. Mungu anatafuta Wakristo wanaobeba mizigo ya wengine kwa maombi. Kuwa mwombezi mwaminifu.
kwa wale ambao Mungu amewaweka katika maisha yako. Tumeangalia mambo manne, mambo manne kila Mkristo anapaswa kuyatamani ikiwa kweli anataka kumjua Mungu. Mambo manne kila Mkristo anapaswa kuyatamani ikiwa kweli anataka kumjua Mungu. Tukaona ni moyo unaotamani kujifunza njia za Mungu. Tukaona pili ni kumjua Mungu binafsi. Tukaona tatu ni kutembea katika kibali cha Mungu, na jambo la nne tukaona ni moyo unaowajali wengine. Na hivyo nahitimisha na kusema hivi, kutoka kwa ombi la Musa, ili ombi la Musa tunajifunza mambo manne muhimu. Tutamani kujifunza njia za Mungu kuliko kutafuta miujiza yake. Tutamani kumjua Mungu binafsi kila siku. Tutamani tutembee katika utiifu ili tuendelee kufurahia kibali cha Mungu. Nne, tuombee na kuwajali wengine, si kujifikiria tu wenyewe. Wiki hii tunapoendelea, fanya ombi la Musa liwe ombi lako binafsi. Ee Bwana, nifundishe njia zako, nipate kukujua na niendelee kupata kibali machoni pako. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, umezungumza nasi na umetukumbusha mambo na ambayo tunapaswa kuyatamani iwapo tunataka kukujua zaidi na kukufahamu zaidi. Mfalme uketie enzini yote, ninakushukuru maana umenena nasi kupitia ile ombi la Musa. Baba, tusaidie kila mmoja wetu. Baba, tuongoze kila mmoja wetu na utusaidie tukapate na kukufahamu binafsi. Baba, utusaidie tukapate na kutembea katika utiifu wa neno lako. Baba, tusaidie tukatende yote yanayotupaswa kutenda, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru siku ya leo, Mungu wangu, ninaomba kwamba Mfalme mkuu na mtakatifu utajidhihirisha katika maisha yetu, na zaidi Baba, tutakufahamu zaidi, tutakujua zaidi kwa utukufu wa jina lako. Tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ninakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na zaidi tolea Mungu sadaka zako, toa fungu lako la kumi na Mungu atakubariki. Sapoti huduma kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya, Sendwave Remit +254 792 593648, +254 792 593648. Hadi hiyo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.